TV, Fresh and Wash ni Advance TV.
You are going to give a praise.
Takatifu ilibidi warudishie mara nne. Alipokutana na Yesu haki ilitembea. Alipokutana na Yesu haki iliingia. Haleluya! Mtu mmoja anasema wanaookoka wote hawana elimu. Aliyekuongopea nani? Alikutana na Paulo profesa. Anakuambia kwa habari ya Torati mimi ni Farisayo. Yaani kwa habari ya Torati hakuna mtu anaweza kumshinda. Bwana sio sana. Anamwambia Petro, naweza kutumia chombo chako kuhubiria watu? Someni Biblia muielewe. Anamuuliza Petro, naweza kutumia chombo chako?
Mungu aliwapenda wanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, ni mwana wa aliye juu. Anasema utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewa. Mungu ni kuokoa. Ametuma mwanawe na amebeba tabia ile ile, kuokoa. Kuokoka ni Mungu amepanga, sio dini zetu, sio kabila zetu, sio mwanadamu, ni Mungu amepanga. Ninalitumia neno hili, ni mizuri kama nini miguu yao waletao habari njema. Umekanyaga viwanja hivi, umeleta habari njema, umemtangaza Kristo kwa matendo. Mungu wa Israeli, Mungu uishie juu katikati ya kiti cha enzi. Watu hawa hawakuihesabu aibu ya macho kuwa kitu. Ninawakabidhi mikononi mwako
Yake. Ninakomesha mateso yake, ninakomesha shida yake katika jina la Yesu aliye hai. Popote alipo, katikati ya viwanja hivi, nje ya viwanja hivi, nyumbani mwake, huna mipaka. Kuzimu, shetani, subiani, mateka, kwa jina la Yesu na kuapisha kwa uwezo. Huna mamlaka, huna mamlaka. Toweka katikati ya watu hawa kwa namna yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kuapisha sawa sawa na damu lililovunjika. Yesu anaingia kuondoa mateso.
Kuondoa taabu, kuondoa dhiki yake, kuondoa mateso ndani yake. Yesu, husika na mtu, husika na watu hao, husika na makutano haya katika jina la Yesu. Miguu yamekanyaga viwanja hivi, mema yako yawaandame, mema yako yafuatane nao, mema yako yawafunike, kila tendo jema yabarikie maisha yao. Magonjwa magumu mengine katika vipimo vya kibinadamu yanakataa kutibika, lakini kwako damu yako isafishe, isafishe. Natamka isafishe, natamka isafishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniangalia tena jioni ya leo. Ninaomba e Bwana unipe tena nguvu za kushinda mbele ya adui zangu. Nipe nguvu za kushinda kila mamlaka ya shetani popote ilipo. Naomba unifunike kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako, unionyeshe uweza wako, macho yangu yakiona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote walioleta hasara kwenye maisha yangu, wote waliopambana na kazi zangu, wote waliopambana na biashara yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Tamka ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sasa baraka za kimbingu, pokea sasa baraka za mbinguni, pokea baraka za mbinguni. Vyote utakavyovifanya vikaongezeke, mipaka yako ikalindwe, biashara zako zikalindwe. Hai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa sababu hata ile amani iliondoka katika familia hii kupitia mkutano huu imerudi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Nisikilize nikupe kazi moja. Nisikilize nikupe kazi moja.